Sasa Mashariki ya Kati. Kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza limekataa pendekezo la hivi karibuni kabisa lililotolewa na wapatanishi wa kimataifa kuhusu usitishaji wa vita na kuachiliwa kwa mateka, katika wakati kiongozi wake Ismail Haniyeh anafanya ziara nchini Iran, taifa ambalo ni mshirika muhimu wa kundi hilo. Wakati huo huo, Israel imelikosoa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililopitishwa jana ambalo linataka kusitishwa vita kwa muda na kuachiwa mateka bila hata hivyo kuyafungamanisha masuala hayo mawili. Saumu Njama na mengi zaidi kuhusu mzozo huo.
Wakati vita vya Gaza vikiingia mwezi wa sita, kila upande umesisitiza hadharani kwamba dhana yake ya ushindi iko karibu. Kwa vita hivyo ambavyo kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza vimewaua zaidi ya Wapalestina 32,000. Mapigano yameiacha sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza ikiwa magofu, kuwahamisha wakazi walio wengi zaidi na kuweka theluthi moja katika hatari ya kufa kwa njaa. Shambulizi la Israel la jana usiku dhidi ya jengo la makazi mjini Rafah, ambako familia tatu za watu waliopoteza makazi zilikuwa zinajihifadhi, liliwaua watu wasiopungua 16 wakiwemo watoto 9, wanawake 4. Hii ni kulingana na rekodi ya hospitali na ndugu wa marehemu. Mwandishi wa shirika la habari la Associated Press aliripoti kuona maiti hizo zikifikishwa hospitali. Abu Jihad ni mmoja wa wakazi wa jengo lililoshambuliwa na alikuwa na haya ya kusema.
صوت صاروخ طلع.
Tulisikia mlio wa roketi na hatukuweza kuona chochote. Walizungumzia kuilenga nyumba hii. Tulikuta kifusi juu yetu. Namshukuru Mungu, watoto wangu walipata majeraha madogo tu nilipowakagua. Niliwatafuta majirani zetu na kukuta vipande vya miili yao. Nilibeba mashahidi 6, wote walikuwa watoto wenye umri wa miaka 6, 4, 3, mbali na kichanga cha karibu mwezi mmoja na nusu.
3 سنين وفي رضيع لسه عمره يمكن شهر ونص.
Jana Jumatatu, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilifanikiwa hatimaye kupitisha azimio linalotaka kusitishwa kwa vita hivyo baada ya Marekani kujizuia kutumia kura yake ya turufu, hatua iliyoikasirisha Israel na kupelekea waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu kufuta ujumbe uliokuwa umepangiwa kwenda Marekani jana kujadili hatua mbadala kwa operesheni ya ardhini Rafah na namna ya kuwasilisha misaada ya kiutu Gaza. Hii leo kiongozi mkuu wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh yuko ziarani mjini Tehran ambako atakutana na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdollahian na maafisa wengine waandamizi, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Iran.
Ilikuwa ni ripoti yake Saumu Njama. Polisi nchini Ukraine imesema Urusi imefanya shambulizi mapema hii leo katika wilaya ya Pecheski lililojeruhi watu 9 na kufanya uharibifu wa makazi ya watu. Mbali na vita hivyo vinavyoendelea, Urusi imeutuma uchunguzi nchini Tajikistan kuzihoji familia za watu 4 ambao wameshtakiwa kwa kufanya shambulizi la kutisha kwenye jumba moja la starehe mjini Moscow. Suleiman Mwiru amefuatilia mkusanyiko wa ripoti hiyo.
Taarifa ya mkuu wa utawala wa kijeshi mjini Kiev, Serhiy Popko, imesema kuwa Urusi imerusha makombora mawili ya masafa marefu kuelekea Kiev kutoka eneo linalokaliwa na Urusi kimabavu la Crimea. Baada ya muda mfupi, vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti zaidi ya mara moja kwamba kumetokea milipuko katika mji wa kusini wa Odessa, huku makombora ya Urusi yakishambulia pia mikoa mingine kadhaa. Itakumbukwa usiku wa siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, Urusi ilishambulia Kiev kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha wiki 6 kwa kurusha makombora zaidi ya 24. Siku iliyofuata ya Ijumaa, Urusi ilianzisha tena mashambulizi makubwa kwa kushambulia moja ya mtambo mkubwa wa nishati ya umeme nchini Ukraine. Na kama namna ya kulipiza kisasi, Ukraine ilifanya mashambulizi katika mkoa wa mpaka wa Urusi wa Belgorod na kupelekea Urusi kutangaza kuwahamisha watoto takriban 9,000 wanaoishi katika eneo hilo. Shambulizi la leo linakuja siku tatu baada ya watu 130 kuuawa katika shambulizi la ugaidi katika ukumbi wa tamasha nchini Urusi. Kwa upande mwingine, maafisa wa Urusi wako nchini Tajikistan kufanya mahojiano na familia za watu wanne ambao wanashtakiwa kwa kufanya shambulizi la ugaidi katika ukumbi wa tamasha nchini Urusi. Vyanzo vya habari vinaeleza kuwa maafisa wa usalama nchini Tajikistan wamezileta familia za washtakiwa katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Dushanbe kutoka mji ya Vahdat na Gissar na katika wilaya ya Rudak kwa ajili ya uchunguzi.
Wakati uchunguzi huo unaendelea, tayari kundi la kigaidi la Islamic State linalojiita Dola la Kiislamu limekiri kuhusika na tukio hilo, huku pia likichapisha video inayoonyesha jinsi walivyotekeleza mauaji katika ukumbi huo wa tamasha nchini Urusi. Akilielezea tukio hilo hapo jana, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema
Это акция устрашения, как я уже сказал.
Ni mbinu za kutisha kama nilivyosema hapo awali, na swali linalotokea hapa ni nani anafaidika na hili?
И сразу же возникает вопрос, кому это выгодно? Это злодеяние может быть лишь звеном целой серии попыток тех, кто с 2014 года воюет с нашей страной руками неонацистского киевского режима.
Ukatili huu unaweza tu kuwa kiungo katika mfululizo mzima wa majaribio ya wale ambao tangu mwaka 2014 wamekuwa wakipigana nao nchi yetu kupitia mikono ya utawala wa wanazi mamboleo huko Kiev.
А нацисты, как хорошо известно, никогда не брезговали использовать самые грязные и бесчеловечные средства для достижения своих целей. Мы видим также, что США по разным каналам пытаются убедить своих сателлитов.
Na wanazi inajulikana, hawajawahi kuwa na wasiwasi kuhusu kutumia njia chafu zaidi na zisizo za kibinadamu kufikia malengo yao.
Мы видим также, что США по
Rais Putin alikiri pia licha ya kundi la Kiislamu lenye itikadi kali kuwa nyuma ya shambulio hilo, lakini pia Ukraine huenda pia ikawa inahusika na shambulio hilo.
Ni Suleiman Mwiru huyu na ripoti hiyo. Msikilizaji, turejee barani Afrika. Mwanasiasa wa upinzani asiyejulikana sana nchini Senegal, Bassirou Diomaye Faye ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais katika matokeo ya awali na kupongezwa na rais anayeondoka madarakani Macky Sall pamoja na wagombea wengine wa uchaguzi huu uliofanyika siku Jumapili. Je, ni nani hasa rais huyo mteule wa Senegal? Saumu Mwasimba na kuletea wasifu wake.
Bassirou Diomaye Faye mwenye umri wa miaka 44 ni mwanasiasa wa kambi ya upinzani ambaye hakuwa na umaarufu mkubwa katika taifa hilo la Afrika Magharibi na aliachiliwa kutoka jela alikokuwa anashikiliwa pamoja na mshirika wake wa kisiasa Ousmane Sonko chini ya wiki mbili kabla ya uchaguzi wa rais. Diomaye Faye kwa hakika aliidhinishwa kugombea urais na mwanasiasa Ousmane Sonko kwa niaba yake baada ya kukabiliwa na misukosuko mingi ya kisiasa. Na hata jana baada ya matokeo kuonesha Bassirou Diomaye Faye ameshinda uchaguzi huo wa rais, Sonko aliwaambia wafuasi wake kwamba Bassirou ni yeye, kwa maana ya kwamba alipo Bassirou ndipo alipo yeye. Aliinukia kwenye siasa chini ya kivuli cha umaarufu wa Sonko ambaye ni mwanamapinduzi anayepigania mshikamano wa Waafrika na ambaye alizuiwa kusimama kwenye uchaguzi huo wa rais. Katika umri wa miaka 44, Bassirou anakuwa rais wa kwanza mwenye umri mdogo kabisa kuwahi kutokea nchini Senegal. Ana shahada ya sheria, aliwahi kufanya kazi kama mkaguzi wa masuala ya kodi na hajawahi kushikilia nafasi yoyote ya kisiasa. Lakini ahadi yake kubwa aliyowapa wa Senegal ni kuwaletea mabadiliko. Anajitambulisha zaidi kama sehemu ya wanasiasa wa kizazi kipya anayeamini katika uhuru wa kitaifa, kutumiwa kwa njia ya usawa mali ya taifa hilo, pamoja na kuleta mageuzi katika kile anachokiona ni mfumo wa sheria uliotawaliwa na rushwa na ufisadi. Lakini wapinzani wake wanamtuhumu kuwa ni mwanasiasa anayeongoza kundi la wanaopenda majaribio ambaye yuko tayari kufuata sera ambazo ni hatari kwa taifa hilo. Kimsingi, rais huyo mteule ameahidi kuipitia na kuijadili upya mikataba ya mafuta na uvuvi, akisema haogopi kuanzisha sarafu mpya nchini Senegal itakayokuwa mbadala wa faranga ya sefa, hatua ambayo imepingwa na mpinzani wake aliyekabiliana naye katika uchaguzi huo wa rais Amadou Ba. Faye anatokea kwenye maisha kijijini, Muislamu kwa dini, ambaye ana wake wawili alioonekana nao sambamba katika mkutano wake wa mwisho wa kampeni yake, na aliwahi pia kuongoza chama cha wafanyikazi akipokea kijiti kutoka kwa mshirika wake Ousmane Sonko. Kwa pamoja wanasiasa hao wawili walianzisha chama cha kisiasa cha Pastef mnamo mwaka 2014, lakini baadaye serikali ya Rais Macky Sall ikakifuta chama hicho mwaka jana. Na hata mwanawe mmoja wa kiume amempa jina la Ousmane kumwenzi mshirika wake huyo wa kisiasa, na wote wawili walifungiwa jela moja. Wachambuzi nchini Senegal wakisimulia juu ya wanasiasa hao wawili wanasema ni sawa na pande mbili za shilingi.